Kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wetu alivyoeleza, lakini muda mfupi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alivyoeleza kwamba Tanzania iliwasilisha maombi haya kwenu Sekretarieti ya Baraza la Michezo la Umoja wa Nchi za Afrika Ukanda wa 4 kuwa ndiye kuomba kwa makao makuu ya sekretarieti hiyo. Aidha, nafahamu kwamba leo hii wajumbe mtapiga kura ya kupitisha nchi itakayokuwa makao makuu ya sekretarieti hiyo ya Baraza la Michezo la Umoja wa Nchi za Afrika Ukanda wa 4. Napenda nitumie nafasi hii nami niungane na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niungane na Waziri wa Michezo wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kupaza sauti hiyo kwa kurudia yale ambayo yamesemwa na mkuu wa nchi, na kama ambavyo mtaona maelezo ya hapo awali na Mheshimiwa Rais pia yanaonyesha kwamba Tanzania nia tunayo, Tanzania sababu za kuomba tunazo, lakini pia tuna uwezo wa kuhimili kuwa na chombo hicho. Tunasema haya, tuna sababu za kuzingatia maelezo haya. Kwanza kabisa, hawa viongozi wetu wakuu wa nchi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa wamejipambanua kwa dhati kabisa kuweka msisitizo wa maendeleo ya michezo ndani ya nchi na kutaka washiriki wa michezo watangaze taifa hili, lakini pia inue kiwango cha michezo kiende mpaka ngazi ya kimataifa. Kwa hiyo tunaamini viongozi hawa wanaweza kuona chombo hiki kikaa hapa vizuri na kuratibiwa bila mashaka yoyote yale. Waheshimiwa mawaziri, tukiwa tunaendelea kuwaomba kuipigia kura Tanzania kuwa ndio makao makuu ya Secretariat ya Baraza Mawaziri la Michezo. Tanzania sio ngeni kuwa makao makuu. Tanzania iliwahi kuwa makao makuu ya kamati ya harakati za ukombozi wa bara la Afrika, hususani kwa nchi za Afrika. Jambo hili limeelezwa vizuri sana Mheshimiwa Dr. Pindi Chana. Lakini tano, Tanzania bado ni makao makuu ya Secretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na kila kitu kinakwenda vizuri. Lakini vile vile Tanzania ni makao makuu ya Mahakama ya Afrika kuhusu haki za binadamu na watu, maana yake African Court of Human and People's Rights. Lakini pia Tanzania ni makao makuu ya Mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya Haki pamoja na Kamisheni ya Kiswahili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hayo ni mambo machache kati ya yaliyo mengi yanayothibitisha kwamba Tanzania tunaweza pia kukaa na chombo hiki cha Secretariat ya Baraza la Michezo la Umoja wa Nchi za Afrika kanda ya 4. Matarajio yetu kwenye kikao hiki kwamba kila mmoja aangalie uwezekano wa kuwekeza na kujenga uwezo wa kitaalamu katika kuzalisha wanamichezo kwenye maeneo yetu, waweze kuleta mageuzi makubwa kwenye sekta ya maendeleo ya michezo na maendeleo kupitia michezo yetu. Tusikubali katika michezo au katika mashindano yote yale yanahusisha nchi zetu tukawa tunashika mkia kwenye mashindano hayo. Na ili mradi leo mko hapa pamoja, mnaweka mikakati ya pamoja, mtabadilishana mbinu za pamoja. Nina uhakika nchi zetu hizi 14 za bara la Afrika ambazo zinaunda shirikisho hili, kila mtakaposhiriki michezo yenu mtaibuka kidedea na kuwa washindi. Na katika mipango yenu msisite kuweka mpango wa kushirikiana pindi timu moja miongoni mwetu inaposhiriki kwenye mashindano ya kimataifa, kuhakikisha kwamba ikishinda inashinda vizuri, kwa sababu sisi tunaamini nchi za Afrika tunaweza kushinda kila tunapoamua. Muhimu tuwekeze kwenye miundombinu na michezo na ujuzi, lakini pia mshikamano wetu kwa kushikamana pamoja. Tunapaswa kufika mahali pa kuona kuwa Tanzania ikishinda Maana yake nchi wanachama wote tumeshinda. Uganda ikishinda, sote tumeshinda. Ethiopia, Rwanda, Burundi na nchi nyingine ikishinda, basi sote tumeshinda. Tukiwa na spirit hii, tutafanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya kigaza kimataifa mpaka duniani. Na wasihi kwenye mjadala yenu muende mkijua kwamba tunahitaji kushirikiana, tuwe mfano na tuwe kielelezo kwa kanda nyingine zilizoko ndani ya bara hili la Afrika ambazo zimeunda mabaraza haya ya michezo ya Umoja wa Afrika. Nihitimishe hili na niseme tu kwamba Afrika kwa kanda yetu ya nne kuwa mabingwa katika kila mchezo kwenye mashindano ya dunia inawezekana.
Kitendo cha viongozi wetu kuridhia kuwa nchi mwenyeji wa mkutano huu wa kwanza wa ana kwa ana wa Baraza la Michezo la Umoja wa Afrika ukanda wa 4 na yenyewe ni hatua muhimu inayoonyesha utayari wa Tanzania kuwa mwenyeji wa makao makuu ya baraza hilo. Vile vile uamuzi wa kuwasilisha maombi ya kuwa makao makuu ya African Union Sports Council ni dhahiri kuwa Tanzania ipo tayari. Mheshimiwa Waziri Mkuu na ndugu wajumbe, sote tunafahamu kuwa tasnia ya michezo ni miongoni mwa tasnia zenye kujumuisha vijana wengi na hivyo kuthibitika kuwa chanzo imara cha ajira kwa vijana katika nchi mbalimbali duniani. Kutokana na umuhimu huo, sekta ya michezo katika nchi hizi mwanachama ziliamua kutunga sheria, kanuni, taratibu na miongozo ili kuendeleza na kulinda vipaji vya michezo katika nchi na jumuiya hiyo ya Afrika. Kimsingi, sera zetu za maendeleo ya michezo tunatakiwa kuendeleza ushirikiano zaidi kwa kufanya mapitio ya sheria, kanuni na taratibu zetu mbalimbali ili kwa pamoja tuweze kufikia sehemu mbali kabisa, sehemu ya juu kabisa katika sekta ya michezo, kwani sote tunafahamu kuwa kwa sasa michezo ni biashara na michezo ndio chanzo cha ajira. Ni chanzo cha ajira chenye uhakika zaidi kwa vijana wenye vipaji vya michezo mbalimbali kimsingi kuliko ajira nyingine. Na hii ni sekta ya utamaduni, sanaa na michezo inayokuwa kwa asilimia 19 kwa mujibu wa tafiti. Yaani inakuwa kwa asilimia 19 kwa mwaka.
A very good morning, distinguished participants. I'm glad that the African Union Sports Council, Region 4, brings together ministers and directors of sports from the Comoros, Djibouti, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Madagascar, Mauritius, Rwanda, Seychelles, Somalia, South Sudan, Sudan, Uganda, and Tanzania, as well as other sports stakeholders beyond the region. This is the first statutory meeting in history to be held on the soil of Tanzania. I'm humbled on behalf of the government and the people of the United Republic of Tanzania to welcome you all members of the African Union Sports Council of Region 4 to Tanzania, the land of peace and tranquility with wonderful and world-class tourist attractions. My sincere appreciations to the African Union Sports Council for honoring our country with this memorable opportunity to host this meeting that is going to deliberate on, among other agenda, the issues of hosting the African Union Sports Council Secretariat, of which Tanzania has already submitted an expression of interest. And in this regard, I'm taking the liberty to assure you, distinguished delegates, that the United Republic of Tanzania is a suitable home for various international organizations and institutions. We have all the necessary facilities required for the Secretariat, and we are ready to go an extra mile in facilitating smooth functioning of its mandate. I therefore call upon all ministers here present to grant positive consideration to our request. Finally, just to remind the organizers to please spare some time for the delegates to kick around the country and see the art of creation gifted To Tanzania and for them to explore what Tanzania can offer to the motherland Africa and to the world at large. I wish you fruitful deliberation. Asanteni sana. Thank you very much.